Uhali gani mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kufuatia kukosekana kwa alama za pundamilia karibu na shule ya msingi Buza na ile ya Amani kata ya Buza jijini Dar es Salaam, baadhi ya wazazi wamelazimika kuwavusha watoto wao kwa kile walichoeleza ni kuepuka ajali zinazosababisha wanafunzi wao kugongwa na bodaboda au magari yanayopita katika barabara hiyo. Wakizungumza na Kurasa leo, baadhi ya wananchi wa Buza wameiomba serikali kuchukua hatua ya kuweka alama za pundamilia haraka na sio kusubiria mpaka mwanafunzi agongwe, kwani kwa sasa wamekuwa wakipata shida ya kuvuka kutokana na magari hasa ya daladala kupita katika barabara hiyo kwa mwendo wa kasi.
Ili hata mimi naliona ni hatari kwa watoto ambao wanasoma shule za hapa karibu karibu, kwa sababu mara nyingi unakuta wanagongwa na bodaboda, wanagongwa na magari, hasa kwa hao watoto wadogo ambao wanakuwa wanahitaji kuvuka kundi. Sasa unakuta mmoja amevuka, wengine wapo katikati, ile arudi wanagongwa.
Ni athari kubwa sana ambayo itaweza kujitokeza, kwa sababu bila msaada sisi wananchi kuwavusha watoto ni athari kubwa ambayo inaweza kujitokeza hapo baadaye. Nachoomba mimi serikali iangalie jicho moja kwa namna moja ama nyingine, waweke zebra hapa katika baina ya shule na shule ili watoto waweze kuvuka vizuri.
Sasa huku Buza kuna watu walishaathirika toka kabla lami haijawekwa. Kabla ya lami watu walikuwa wanasimama ovyo ovyo, na hiyo athari imekwenda mpaka sasa kuna lami, lakini bado hakuna vielekezi vya kwamba sasa Buza panatakiwa hapa watu wasisimame ama watu wasimame. Kweli vituo vimejengwa, ila elimu haijatolewa.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Songea uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuingilia kati tatizo la kutuama kwa dimbwi kubwa la maji ambayo yana kinyesi na hivyo kusababisha harufu mbaya katika mtaa huo. Aidha, wananchi hao wamesema usalama wa afya zao sasa upo hatarini kutokana na maji hayo kuchukua muda mrefu bila ya kutafutiwa ufumbuzi na hivyo kuwasababishia kuishi katika mazingira ya hofu ya kupata magonjwa ya milipuko.
Haya maji kwanza yanatuasili sisi ambao tunapita kwa magari hapa, hapapitiki tena, na yanatoa harufu na yamekuwepo hapa kwa muda mrefu sasa. Umekuwa wakija, kuna sehemu wanazibua huko, lakini baada ya siku 2 yanajaa tena. Wanakuja hapa wanayafyonza na mashine yao, baada ya siku 2 yanajaa tena. Kwa mfano kama sasa hivi imeshaanza kutoa harufu, ni harufu kali, huwezi hata kukaa pale.
Haya maji yana muda mrefu, yalianza maji ya masafi, yamemwagika baada ya mabomba kupasuka. Dawasco anakuja anatengeneza leo, kesho yanarudi tena. Sasa hivi yamekuja maji machafu ambayo ni ya kutoka chooni. Kwa hiyo anatusumbua sana wakazi wa hapa. Tumeshaongea na serikali za mtaa, hamna jibu wanaotugea. Kwa harufu kama hii sasa hivi tumejaribu kuongea na viongozi, wamesema watalifuatilia swala hilo, lakini naona kimya, huu ni muda mrefu sasa.
Haya maji kwa kusema kweli kwa muda mrefu yana kero hapa. Hata Dawasco walipokuja tulipowapigia simu walikuja mara mbili mara tatu, lakini hakuna kilichoendelea hapa. Tukawaeleza kwamba kuna bomba moja linatokea maeneo ya mtaa wa huko nyuma huko. Wakaenda kule, hamna chochote kilichoendelea pale.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Machimbo kata ya Yombo jijini Dar es Salaam Bwana Rahim Maridadi ameiomba halmashauri ya manispaa ya Temeke pamoja na Wizara ya Ardhi kuharakisha utatuzi wa mgogoro eneo la Flamingo ambalo limekuwa na mgogoro wa muda mrefu. Akizungumza na Kurasa leo, Bwana Maridadi amesema kwa sasa wananchi wamekuwa wakiishi kwa wasiwasi tangu walipojitokeza baadhi ya watu na kudai kwamba eneo hilo ni lao, huku wakazi waliopo kwa sasa wakishikilia msimamo wao wa umiliki halali wa eneo hilo.
Mpaka sasa bado kuna shida kubwa, kuna shida kubwa sana katika eneo hili hapa. Wananchi hapa hawana, yani maisha yao ya wasiwasi. Kuna zaidi ya wananchi mia, kuna zaidi ya kaya 100 ziko hapa. Umeona, lakini wanaambiwa maeneo yanayokaa si sahihi. Wanaambiwa maeneo yanayokaa yamepimwa, kuna watu na viwanja vyao. Basi ifike kipindi tukae bana wao na sisi halmashauri na wao watu watuambie, kwa sababu hapa wananchi wangu wako toka miaka 60 70. Wao wanakuja leo wanasema wamemilikishwa toka mwaka 2000. Basi tukae kwa pamoja tuangalie tunalifanyaje, lakini bado kuna danadana kubwa.
Kwa hiyo mgogoro sasa hivi kwa mkuu wa idara ya ardhi anaitwa Christopher Sanga. Yeye amesema kwamba atakaa pamoja na manispaa na nini tujue hizi leseni zimetolewaje na hizi ofa. Kwa sababu wanaodai ni wachache eneo hili. Sasa huwezi kuwatoa watu hapa, kuna kaya karibu nyumba karibu 150. Umeelewa vizuri, na watajua jinsi gani ya kufanya. Na sisi tumewaomba kabla ya kwenda mbele zaidi, si ndio bwana, ili swala litengenezwe. Tumpeka barua kwa mkuu wa wilaya kama copy, yani tuseme nani nakala. Naona zeni baada hapo sisi tutakwenda mbele zaidi kama hali itakuwa hivi.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.